Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil izzati wal kamal dhul jalali wal ikram wa sallallahu ala tahiril masum sayyidina wa shafi'i qulubina al-ma'ruf fi samai bi Ahmad wa fil ardina bi Abil Qasim Muhammad wa ala alihi tayyibin at-tahirin wa sahabatihi khulasul muntajabin wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin wa ba'd. Qala Allahu ta'ala fi mahkam al-kitab ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Walladhina istajabu li rabbihim wa aqamu as-salata wa amruhum shura bainahum wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasulun nabiyyun karim wa nahnu ala dhalika minash shahidin washakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu wa Kiislamu, tukiwa katika mwendelezo wa hotuba zetu, hotuba ambazo zinamweka Muislamu kufahamu Uislamu wake na hotuba ambazo zinamfanya mu'min ahisi kwamba yeye ni mu'min wa kweli, na yule ambaye aliyekuwa anasema kwamba yeye ni mu'min haujui sasa uumini wake upo vipi, basi hizi hutuba zinamfanya kuelewa uumini uko wapi na aufate. Lakini kabla ya yote, nisukume shukurani zangu kwa watu ambao waliotufanya kutuweka hewani mpaka sasa hivi katika uongozi wa Bilali, hususa Sayyidina wa Maulana Arif Ali Naqadh, ambaye aliamua kuweka mpango huu ili mradi kufikisha tablighi kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuambia. Ndugu zangu wa Kiislamu, katika mada zilizopita tuliangalia mambo mengi, ikiwa ni katika tarehe na katika riwayat na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an. Ama leo hii mada ambayo nitapenda tuwe nayo katika akili zetu na katika vichwa vyetu ni mada ambayo inasema shura fi ta'yini al-khalifa, kutumia shura katika kumbainisha kiongozi, katika kumchagua kiongozi, ambao kwamba ikhtilafu zimetokea juu ya Waislamu kwamba kiongozi anayeruhusiwa kuongoza Uislamu na kuunda daula ya Kiislamu ambayo daula hiyo itakuwa inategemea Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Je, kiongozi huyu anachaguliwa kwa shura au kwa nasu? Ikatokea kundi likasema kwamba kiongozi anachaguliwa kwa nasu, na ikatokea kundi wakasema kwamba kiongozi anachaguliwa kwa shura. Shia al-Imamia wao wakasema kwamba kiongozi anachaguliwa kwa nasu, kwamba dalili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo ana haki amchague kiongozi, na kupitia hivyo basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam anaweza akamwainisha kiongozi ambaye ameona kwamba huyu anafaa. Lakini katika upande wa pili, Ahlus Sunnah wal Jamaa wao wakasema kwamba uongozi unachaguliwa kwa kutumia shura, yaani wajikusanyia watu katika kumchagua kiongozi ambao wao wanaona kwamba huyu anafaa. Lakini swali ni kwamba je, haya madai ambao wao wanayasema yana mashiko yoyote yale? Lakini ili kuvunja mzizi wa fitna na kuthibitisha kwamba uongozi hauchagulii kwa kitu chochote isipokuwa ni nasu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Ili kuthibitisha jambo kama hili, ni lazima kwanza tubatilishe jambo fulani ili mradi libaki jambo fulani likiwa ni kawia. Kwa hivyo basi, nitapenda twende sambamba katika mada ya leo ambayo nimejaribu kupekua vitabu na kuchunguza baadhi ya mambo mbalimbali ambayo wanatarehe wametuambia na wanazuoni wakianakili katika vitabu vyao kutuweka wazi juu ya hili swala. Ndugu zangu wa Kiislamu, wanaosema kwamba uongozi unachaguliwa kwa shura hawana mashiko isipokuwa ni aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala niliyoitanguliza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, walladhina stajabu lirabbihim, na wale ambao walioitikia wito wa Mola wao, wa aqamu salata wa amruhum shura bainahum, hawa watu ambao walioitikia wito wa Mola wao kisha wakasimamisha swala, basi mambo yao huwa yanaenda kwa kushauriana. Hii ndiyo aya ambayo wakaja kuifanyia istidlali kwamba jambo la ukhalifa na jambo la wasii la kumchagua maula linaendana na shura. Haya ndiyo mashiko yao. Lakini basi sisi Waislamu tulivyokuwa kwamba hatutosheki, ni abnau dalil, ainama mala na mil, basi tukaamua kupekua na kuchanganua ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusudia nini katika aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamaanisha nini katika hii aya? Je, anamaanisha kama alivyomaanisha Ahlus Sunnah wal Jamaa kwamba uongozi unachaguliwa kwa shura, au kuna maana nyingine ambayo iliyopo nyuma ya pazia? Haya ndiyo mambo ambayo nitapenda ndugu zangu wa Kiislamu tuwe sambamba katika dakika zetu chache, ili mradi kustafidi na mambo mengi. Ndugu zangu wa Kiislamu, shura kama shura katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika hii aya, alladhi walladhina stajabu lirabbihim wa aqamu salata wa amruhum shura bainahum. Shura je, imechukuliwa kwa maana ya juz'iyan wa mahdudan dayiq, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuja kuichukulia hii shura au maudhuu ya shura katika aya ambazo zilizopo katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema fa in arada fisalan an taradhi minhuma wa tashawur fala junaha alayhima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia jinsi ya kumlea mtoto katika kumnyonyesha, kwamba mtoto inabidi anyonyeshwe miaka miwili, lakini endapo watakaposhauriana baba na mama katika kumwachisha nyonyo, katika kumwachisha mtoto kunyonya chini ya miaka miwili, basi hii endapo atakapotaka kushauriana si vibaya. Hapa kitu kikawa kimechukuliwa ni kwamba ni shay'un mahdud, ni shay'un dayiq, ilikuwa si wasi katika mambo yote ambayo Waislamu tulionayo. Hii ni jambo la kwanza. Lakini shura vile vile ikachukuliwa kwamba ni jambo ambalo ni amu, ni jambo ambalo ni shamil, kwamba endapo itakapotokea dharura yote katika dini, basi inabidi Waislamu wajulishwe, ikiwa kama vita au mambo mengine ambayo miongoni mwa ahkam ambazo ni dharuri ala almujtami, kwamba hizi inabidi Waislamu wajulishwe. Hapa shura ikachukuliwa kwa maana ya amun, haikuchukuliwa kwa maana ya khas. Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, walladhina stajabu lirabbihim wa aqamu salata wa amruhum shura bainahum, kwamba wale ambao walioitikia wito wa Mola wao kisha wakasimamisha swala, basi mambo yao huwa yanaenda kwa kushauriana, Yani mambo katika mujtamii. Hii shura ikawa ni amrun shamil, amru ambayo imekusanya Waislamu kwamba ni jambo ambalo lipo katika jamii. Sasa tufikirie kwamba jambo ambalo lipo katika jamii haliwezi likatendeka isipokuwa mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama awe na rai na awe na maamuzi ambayo yeye atakuwa yanamgusa katika kuendeleza Uislamu. Haiwezekani shura kuhusiana na hukumu za Kiislamu ambazo zinaihusisha jamii ikatendeka pasipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake kuwa na taarifa. Hili ambao ni wadhi linakuwa ni batil, haifai katika Uislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ambaye ni kiongozi wa umma akose kupata rai katika jambo ambalo linaduru katika Uislamu. Kwa hili jambo inabidi lihusishwe kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, yeye ndiyo awe na maamuzi juu ya swala hili. Kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema katika Qur'ani, walau raduhu ila rasul wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbituna minhu, kwamba lau kama swala hili wakisema walipeleke walirudishe kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au si Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi ulil amri ambaye ana mamlaka kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuongoza umma, basi walirudishe hapa ili mradi wapate kufanya istimbati minhum, baadhi yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika jambo ambalo linahusiana na mujtami, linahusiana na society, kwamba turudishe kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au waliul amr, kwamba yeye ndiyo ataamua afanye vipi. Hapa Mwenyezi Mungu anatubainishia. Lakini basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika Qur'ani, washawiruhum fil amri fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Mwenyezi Mungu alipokuja na aya nyingine ambayo ikihusiana na kuhusiana na shura, akasema kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, washaurishe hawa Waislamu katika jambo, washaurishe hawa Waislamu. Lakini sasa pale endapo atakapokuwa mmeshashauriana, mmepata rai tofauti kuhusiana na jambo fulani, fa idha azamta fatawakkal ala Allah, pindi sasa pale ukiwa ni kama rais umma, ukiwa kama ni kiongozi, kwamba utakapoamua jambo lako basi mtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni wazi hata katika dunia hii kwamba rais anakuwa na wabunge, wabunge hao ndio wanakuwa wanatunga sheria, kwamba wao wanakuwa na maoni yao juu ya swala fulani, juu ya kuendesha nchi. Lakini baada ya kuwa sasa maoni yao yamefika mezani, basi hapa rais ndio anakuwa yeye amri yake inakuwa ni qawiyun, ni aqwa, kwamba yeye sasa anaamua kutokana na rai zenu, basi mimi naamua tutafanyia kazi hii. Hii vile vile ilikuwa katika zama za nyuma kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awashaurishe katika jambo miongoni mwa mambo ambayo yanaendana na muamalati, basi endapo atakapopata rai, basi yeye ataamua jambo ambalo litakuwa ni sahihi, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika Qur'ani kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam apokee rai kutoka kwa Waislamu, apokee rai kutoka kwa mu'minina, kutoka kwa mujtami, asiwe kwamba yeye ndo yeye, asiwe kwamba maamuzi yake ndo topu, kwamba mimi nimeamua ndo hivi. Hapana, awape chansi hawa waumini au Waislamu wawe na muda na wao wa kutoa rai katika mambo ambayo yanahusiana na muamalati.
Na si katika sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nendeni mkahiji, kwamba wewe Muislamu unatokea unasema kwamba hapana, unaonaje twende tukahiji Tanga, unaonaje twende tukahiji Kigoma, kwamba unaweka na wewe maamuzi ya katika kwenda kuhiji, sehemu ya kwenda kuhiji. Hapana. Hai shura inahusiana na mambo ambayo baada ya rais kusimama katika daula, basi yeye katika yale mambo ambayo yanahusiana na muamalati inabidi awashaurishe Waislamu. Sasa mfumo wa shura kama hii pakapatikana mambo kama matatu. Haya mambo matatu ambayo ilikuwa ni arkani za shura. Pasipo haya mambo matatu hakuna shura. Jambo la kwanza, shura baina ya Waislamu kulingana na aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliisema kwamba washawiruhum fil amri, na washaurishe katika jambo. Lakini faidha azamta, endapo takapokuwa na amri yoyote kuhusiana na hii shura yao na haya maoni yao, basi mtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shura kama hii ikakusanya nguzo kama tatu. Nguzo hizo ndo zikaifanya kwamba shura ikawa ni sharia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anairidhia. Jambo la kwanza ni wujudul mustasharina hatta tatimma al-istisharatu wa hadha yadullu alayhi lafdhatuhum. Wanazuoni wakaja wakaeleza kwamba shura mpaka itimie inabidi wawepo wale watu ambao wanaoshauriana kwamba huyu anatoa rai, hapana jamani, mimi naona katika swala la vita mnaonaje tuchimbe handaki? Hapana, mimi naonaje katika swala la vita mnaonaje tupande katika mlima tuangalie maadui yanatokea pande gani? Hapana, mimi naona katika swala la vita tutangulize watu ambao watakaokwenda kuchunguza na kutuletea habari kuhusiana na maandalizi ya maadui. Tayari hapa panakuwa na rai tofauti. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama yeye kawapa chansi ya kuamua, kawapa chansi ya kutoa rai zao. Hii ni miongoni mwa nguzo kwamba ni lazima wawepo watu ambao watakaokuwa na rai, watakaotengeneza hoja na rai kuhusiana na jambo fulani. Hii ni nguzo ya kwanza. Nguzo ya pili, wanazuoni wanatuambia wujudu madati tashawur wa mawdhu'iha likay taquma hadhihi shura, kwamba ni lazima iwepo topic maalum, iwepo special topic, kwamba hii ndiyo topic ambayo tutakaokusanya rai kuhusiana na hii topic, kwamba topic iliyopo mezani ni kuhusiana na kuwashinda makafiri vitani. Sasa hapa mwenye rai alete kwamba tutawashinda vipi. Hii ndiyo topic ambayo itaokuwa kwamba wenyewe ndio msingi wa kuleta rai, ili mradi iangaliwe ni rai ya nani ambayo ni aqwa. Hapa topic imepatikana. Hii ni nguzo ya pili. Ya tatu, kwamba awepo waliyun yudiru shura, awepo kiongozi ambaye anaiongoza shura. Wal amru fi nihaya manut bira'yihi. Lakini sasa baada ya kuwa watu wameshakuja na rai tofauti, watu wameshakuja na maoni tofauti, basi yeye anakuwa na amri ambayo inakuwa ni top. Amri ambayo anasema sasa kwamba mimi baada ya nyie kutoa rai zenu, lakini mimi naona kwamba tulifanyie kazi swala hili. Hiyo ndiyo kazi ya rais, kwamba wawepo mustasharina katika shura hili, ijengeke shura hiyo ni sharia, wawepo mustasharina, watu ambao wanaweza wakaleta rai, watu ambao wanashauriana. Cha kwanza. Ya pili, pawe na mada ambayo Inahusiana na ile topic, inahusiana na ile shura, kwamba ni mada gani ambayo sisi tunashauriana. Hiyo ya pili. Ya tatu, kulingana na aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema washawiruhum fil amri, kwamba washaurishe katika swala, lakini pale utakapopata kwamba kauli ambayo itakuwa ni sahihi, ambayo utakuwa umeiridhia kutokana na amri yako, basi wewe umtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pindi pale utakapoamua. Kulingana na aya hii, wanazuoni wakaweka kipengele ambacho kwamba awepo raisi, awepo kiongozi ambaye atakayekuwa na amri ya mwisho kuhusiana na ule ushauri. Hizi ni miongoni mwa arkan, ni miongoni mwa nguzo ambazo zinaijenga shura juu ya Uislamu. Kupitia nguzo hizi, basi shura hapo itakuwa imetimia, na kama atachaguliwa kiongozi basi watu watakuwa radhi naye. Lakini sasa watu wakaja na ishkali kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema washawiruhum fil amri, uwashaurishe katika jambo ambalo litakuwa lipo ndani ya Uislamu miongoni mwa muamalati, lakini pindi utakapoamua jambo, pindi utakapokuwa na rai ambayo itakuwa ni sahihi, basi mtegemee Mwenyezi Mungu. Aya hii wakasema kwamba imekuja kumlenga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yeye ndiyo ambaye hii aya inamgusa. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallama akiwa hayupo tayari, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuja na ile aya ambayo inasema wa amruhum shura bainahum, kwamba hapa hata kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam hatakuwepo, haina haja ya kuwa na waliul amri, mtu ambaye atakuwa ni badal ani nabii, mtu ambaye atakuwa ni badala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kwamba hamna haja ya kuwepo huyu, isipokuwa kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hayupo, basi tunarudi katika aya ambayo inasema wa amruhum shura bainahum, basi wao wanaweza wakakaa na kuamua jambo na kupata amri ambayo inakuwa ni sahihi. Watu wakaja na ishkali kama hiyo. Wanazuoni hawakukalia kimya swala hili, hawakukalia kimya swala hili, wakaamua kuja na majibu ambayo yalikuwa yanawakinaisha. La kwanza wakasema kwamba kila swala ambalo lililohusiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama kuhusiana na kumtii, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama endapo anaposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa idha azamta fatawakkal ala Allah, pindi utakapoamua jambo basi mtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad atakapoamua jambo basi sisi inabidi tulifate, tumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa tumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba haki ya kumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haki hii ikaletwa kwamba mpaka kwa waliul amri. Mwenyezi Mungu aliposema katika Qur'ani baada al-isti'adha, atiu Allaha wa atiu rasul, mtiini Mwenyezi Mungu na mumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikaletwa katika taa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa utakapokengeuka amri ya Mtume Muhammad, basi wewe umekengeuka amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Taa yao ikawa ni moja. Lakini vile vile taa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ikawa kwamba imelinganishwa na taa ya waliyul amri, kwamba pale aliposema wa ulil amri minkum atiu Allah wa atiu rasula wa ulil amri minkum, mtiini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na vile vile na wale waliokuwa na mamlaka juu yenu, kwamba wale ambao waliochiwa mamlaka na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kwamba wao wanaosema kwamba ndo hawa ambao inabidi wachaguliwe kuhusiana na shura. Tutawaangalia mbele. Taa ikawa imelinganishwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuelekea kwa Mtume Muhammad, kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallama kuelekea kwa waliul amri. Kwa hapa kila kitu ambacho ilibidi atiiwe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, basi inabidi atiiwe waliul amri. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuja na lafdhi atiu mara tatu, akatumia lafdhi moja kwamba atiu Allah wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Wao ikawa ni wao atfu, hapa taa ikawa ni moja. Kwa hapa lazima asipokuwepo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika shura, basi inabidi awepo waliul amri ambao atakuwa ni mteuliwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni jawabu la kwanza. Lakini tukisema tukubali kwamba aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema washawiruhum fil amri, na uwashaurishe juu ya jambo, fa idha azamta fatawakkal ala Allah, na pindi utakapoamua jambo basi mtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba aya hii ilikuwa inahusiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na baada ya kuondoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi hapa wanaweza kakaa Waislamu na kuamua jambo lolote kuhusiana na shura. Tuseme kwamba tukubali kwamba haya, hii aya inahusiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuondoka kwake hakuna haja ya kuweka waliul amri, lakini swala hili lina dalili. Swala hili lina mashiko yoyote yale ambayo yanaweza katufanya kwamba tuchukue dalili yenu au hoja yenu kwamba ni hoja ambayo inastahili. Tunakuta kwamba hakuna dalili ambao waliokuja nayo kuthibitisha swala hili. Fathabata al-awwal. Kwa swala la kwanza litakuwa limethibiti kwamba hakuna shura ambayo itakayofanyika pasipo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au waliul amri ambaye atakuwa ni mteuliwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo nadhani tutakuwa sambamba ndugu zangu wa Kiislamu, lakini naona bado sijawafikisha panapostahili. Tuje kuiangalia shura hii ambayo iliyofanyika katika zama za masahaba, shura ambayo iliyofanyika kuwachagua viongozi ambao waliojulikana kwamba walikuwa ni Amirul Mu'minina, tukianzia na Abu Bakar, tukaja na Umar, tukaja na Uthmani. Je, shura ambayo iliyofanyika huko ilikuwa na mambo ambayo sisi tunaweza tukayafanyia istidlali na tukaona kwamba inajuzu na uongozi ukathibiti? Hapo tutakuja tuangalie. Lakini basi shura ikawa imechukuliwa kwamba shura ambayo itakuwa imefanyika pasipo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam au waliul amri ambaye alikuwa ni mteuliwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, hii shura hii itakuwa ni batil na haifai na si shura tusheria.
Na ambaye anayesema kwamba inawezekana ikafanyika shura pasipo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, basi aje na dalili. Au ambaye anayesema kwamba shura inaweza ikafanyika kumchagua kiongozi ambaye anakuwa anaongoza umma pasipo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na waliul amri ambaye ni mteuliwa, basi aje na dalili. Pakiwa hakuna dalili, kamwe hatutokuwa na nyie. Na ima shura hii itakuwa imesimama na imetimia kwa kuwepo waliul amri au Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye atakuwa yeye ndiyo top, yeye ndio atakuwa ni muamuzi baada ya kukusanyika rai. Sasa tuje tuangalie huyu waliul amri ni mtu gani baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, yeye huyu waliul amri au hii shura ilifanyika kwa waliul amri, kwa kupitia waliul amri ambaye huyu waliul amri kwamba yeye alisema kwamba mimi ndiyo kiongozi na mimi ndiyo nitakayesimamia hii shura mpaka kufikia hatua ya kutimia, kwamba yeye mwenyewe ndio ajitangaze kwamba mimi ndiyo kiongozi. Basi sasa, kwa sababu shura inahitajia kiongozi, kwa sababu tumeshasema kwamba shura mpaka isihitajie kiongozi inabidi ipatikane dalili ya kuja kubainisha hili swala hili la kwanza, na pasipo na dalili basi tunakuja na ile dalili yetu, tunakuja na ile hoja yetu kusema kwamba shura ni lazima iwe na kiongozi ambaye anayekuwa anakuisimamia hii shura mpaka kufikia hatua ya kutimia. Hii ndio tutakokwenda nayo. Sasa ndiyo shura inabidi apatikane kiongozi, lakini basi kiongozi huyu atakuwa amesimama peke yake na kusema kwamba mimi ni kiongozi, kwamba yeye kasema kwamba mimi ndiye nitakayekuwa na kuisimamia hii shura mpaka kufikia katika hatua ya kukamilika. Tuje tuangalie katika Uislamu, kiongozi ambaye anahitajika kuongoza umma, kiongozi ambaye anahitajika kuongoza sheria za Kiislamu, ambaye anayeweza kubeba zile sheria zote ambazo zilizopo katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na suna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kwamba kiongozi huyu inafaa yeye mwenyewe ndiyo aangalie kwamba mimi ndiyo kiongozi na mimi ndiyo nitakayewaongoza nyie. Je, yeye kwa kusimama kwake inabidi hoja yake iwe sahihi na sisi tumkubali? Tunakuja tunakuta kwamba hili ni swala katika Uislamu halipo. Tafuta sehemu yoyote ile, tafuta vitabu vyote vile, utakuta kwamba ni swala ambalo haliwezekani. Swala la pili, kiongozi ambaye atakayekuwa kasimamia shura, ima awe amechaguliwa na watu wadogo ambao watakaokuwa wamemsimamisha kwamba huyu ndio kiongozi, wameshauriana wakasema kwamba huyu ndio atakayetuongoza katika shura yetu. Yaani limetoka kundi likasema kwamba sisi tunahitaji kufanya shura, lakini katika kuifanya shura hii inabidi tuwe na kiongozi. Sasa ili tumpate kiongozi, ngoja tumchague kiongozi ambaye anayeweza katuongoza mpaka shura itimie. Sasa turudi tuulize kwamba kiongozi huyu walimchagua vipi? Maana mpaka kufikia hatua ya kushauriana tayari ndio shura hiyo. Kwa hapa inapatikana silsila, au dauru, kwamba kiongozi ambaye inabidi achaguliwe katika shura inabidi aitegemee shura, na shura ambayo inabidi ifanyike inamtegemea kuwepo kiongozi. Yaani hapa kunakuwa na dauru. Ni sawasawa umechora sifuri, kwamba wewe unataka ufike mwisho, unaanzia hapa, unakuja unazunguka, unaishia hapa, unakuja unazunguka, unaishia hapa, kwamba baba anamtegemea mtoto na mtoto anamtegemea baba, baba anamtegemea, kwamba kuwepo kwa baba ni sababu yake ni mtoto, na kuwepo kwa mtoto sababu yake ni baba. Kwa kwamba wote wanakuwa wanategemeana, inakuwa ni dauru, hakuna kitu ambacho kuwa ni kharij ambayo inakuwa ni ila tutama. Hapa rudi katika vitabu uangalie maana ya dauru na jinsi watu walivyoibatilisha dauru. Sasa ndiyo dauru ambayo tulionayo hapa, kwamba hii dauru ambayo itakayokuwepo, kwamba shura inamtegemea kiongozi, na kiongozi kuchaguliwa katika shura anaitegemea shura. Kwa hapo panakuwa hakuna natija ambayo inayopatikana. Haya ni mambo ambayo yapo katika vitabu, isipokuwa uzembe wa sisi Waislamu kuto kufanya bahthi, uzembe wa sisi Waislamu kuto kuchunguza na kushikilia maneno ya watu, tunashindwa kupata mambo kama haya. Kwa swala la kwanza tunasema kwamba ima kiongozi alichague mwenyewe, swala hili haliwezekani. Ima kiongozi achaguliwe na watu kwa kufanya shura, basi hapo itakuwa ni dauru, kwamba kiongozi anaitegemea shura na shura inamtegemea kiongozi. Tuje katika swala la tatu. Swala la tatu, maulamaa wakaja kuliandika katika vitabu, wakaja katika kulipekua katika vitabu na kulifanyia utafiti, wakasema kwamba swala la tatu, ima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye awe ndiyo amemchagua kiongozi ambaye anayeweza akasimamia shura, au Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja na nasu kuhusiana na uongozi wa huyu mtu, kwamba huyu ndiye nitakayemchagua baada yangu mimi, ndiyo atakayesimamia swala la shura. Sasa tukisema tuseme hivyo, tufaridhishe, tuseme kwamba ni hiyo, hapo patakuwa hakuna haja ya kufanya shura, kwa sababu shura ambayo tutakayokuwa tunaifanya, malengo yetu tunataka tumpate kiongozi, lakini kiongozi ameshachaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa baada ya kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutakuwa na amri nyingine tena? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani kwamba hakuna miongoni mwa muumini wa kike wala wa kiume endapo Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au Mwenyezi Mungu Subhanahu au Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakapoamua jambo, basi yeye awe na amri, kwamba baada ya amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na amri ya Mtume, kwamba hakuna amri nyingine ambayo itakayokuwepo. Kwa kwamba tukisema kwamba kiongozi wa kusimamia shura awe amechaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi hapa patakuwa hapana haja tena ya shura. Tayari hapo tunakuja tunakuta kwamba kiongozi inabidi achaguliwe kwa nasu, japokuwa si bahthi yetu ya leo ya kusema kwamba tuthibitishe ni kwa nini Mashia wanasema kwamba kiongozi anachaguliwa kwa nasu, isipokuwa nitapenda niwadokeze kidogo kuhusiana na mambo ambayo yaliyopita nyuma katika zama za makhalifa, kwamba shura ilifanyika vipi.
Tukianzia katika zama za Abu Bakari, tukiendelea katika zama za Umari, tukiendelea katika zama za Uthmani, hao walipata vipi uongozi? Tukimwangalia Abu Bakari tunakuta kwamba shura yake ilikuwa ni kwa kutumia nguvu. Tukija katika zama za Umari, shura yake au uongozi wake kusimama ulikuwa ni kutumia kauli au usia wa Abu Bakari kwamba kaandika baada yangu mimi Umar ibn al-Khattab, huyu ndiyo atakayekuwa kiongozi. Hapa haikupitika shura. Na hapa tunaweza tukauliza swali kwamba kama mnasema ukhalifa unasimama kwa shura, je, Umari ukhalifa wake ulikuwa ni kwa shura au ulikuwa ni kwa usia? Mkisema ukhalifa unasimama kwa shura, basi Umar sio khalifa. Tunakuja katika zama za Uthmani. Uthmani uongozi wake ukaja kwa kuchaguliwa watu sita ambao walikuwa wamepewa masharti kwamba mchagueni mtu fulani, chaguaneni. Lakini kuna mmoja ambaye aliwekwa katika kundi akaambiwa kwamba wewe kazi yako sikiliza tu, usiwe na rai. Uthmani akawa amechaguliwa na watu watatu au wawili. Umar ibn al-Khattab akizungumza katika kauli zake kuzungumzia ukhalifa wa Abu Bakari kwamba ulikuwa vipi. Sasa tumwangalie huyo khalifa wako ambaye khalifa wa mtu alikuwa hivi na hivi, na wewe unasema ni hivi. Nani ni akwa na nani ambaye atakuwa yupo sahihi? Yaani mwizi anasema mimi nimeiba, wewe unasema hujaiba. Sidhani kama wewe utakuwa na akili salama. Umar ibn al-Khattab anasema kanat bayat an-nas li Abi Bakar, kwamba bai'a ya Abu Bakar kwa watu ilikuwa ni filtatun min filtatil jahiliya, kwamba ilikuwa ni jambo ambalo halikuwa ni mahkum, ilikuwa ni jambo ambalo ghairu maqsud min filtatil jahiliya, kwamba ilikuwa ni jambo ambalo yalikuwa mambo ambayo yamepita katika zama za ujahilia, watu walikuwa hawajui wafanye nini. Waqa Allahu almuslimina sharraha, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa amewaepusha Waislamu shari yake kutokana na hilo jambo. Faman aada ilaiha faqtuluhu, na ambaye atakayerudia juu ya swala hilo kuchaguana kupitia mfumo kama ule ambao uliopitika kwa zama za Abu Bakari, basi muueni. Swala hili sipendi nikuache ukiwa ni mutaraddid. Napenda nikupe vitabu ambavyo vimenukuu kauli kama hii ya Umar ibn al-Khattab. Rejea katika Sawaikul Muhriqa li Ibn Hajar juzuu ya 8, Al-Milal wan Nahl, kwamba rejea katika kitabu kama hichi utakuta kauli hii imeandikwa Umar ibn al-Khattab akithibitisha. Tuje kwa Abu Bakar. Abu Bakar anatuambia nini kuhusiana na uongozi wake? Abu Bakar tunamkuta analalamika kuwalalamikia Waislamu, aqiluni falastu bi khairikum wa aliyu fikum, jamani ondokeni kwangu, msinifanye mimi kwamba ndiyo kiongozi wenu, mimi si wa kheri kwenu, hali ya kuwa Ali yupo. Ndugu zangu wa Kiislamu, haya ni mambo ambayo nakuachia katika kichwa chako, uyachanganue na uyapambanue, ili mradi uangalie haki ipo wapi. Imamu Ali alayhi salam anatuambia iraful haqa tarif ahlahu, itambue haki utawatambua wenye haki. Sasa mimi cha kwanza, kabla haujawatambua wenye haki, na kuomba ukaitambue haki kutokana na hutuba yangu ya leo. Wa ila huna aktafi wa aqul lakum assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wala afwan minkum.
باسمك يا.